Leo kukabidhi hawa madume 25 wa Borani. Niseme tu kwamba tunatakiwa tutoke kwenye huu ufugaji ambao wa kiholela, twende ufugaji wa kisasa ambao tunafuga kwa tija. Kwa mfano hapa sasa tunaona kwamba sasa unaweza ukafuga ng'ombe wachache lakini wakakupa faida kubwa. Lakini hilo la kwanza. La pili kwamba ng'ombe mmoja anatoa mpaka kilo kadhaa, tofauti na ng'ombe ambao tunaowafuga wa kienyeji wanatoa kilo chache sana. Sasa ni vema sasa tujikite zaidi kuanzia maafisa mifugo wa wilaya, chama cha wafugaji, wanaushirika, tukajikita zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufugaji ambao unaleta tija kwenye mkoa wetu wa Katavi. Na hapo ndipo tutakapokuwa tumeanzisha hata viwanda. Kwa sasa hata tukisema tuanzishe viwanda, tutamaliza mifugo kwa haraka sana kuliko hata tukifuga Borani, tutavuna kwa muda mrefu na tutafuga kwa muda mrefu.
Mifugo tuliyopata sasa hivi haya madume bora Borani itasaidia sana kuwezesha wananchi wa wilaya ya Tanganyika kuondoa utitiri wa wale ng'ombe wadogo wadogo. Tutapata ng'ombe bora ambao ni wa kisasa na wenye tija. Tandala la jiwe. Sasa kwa kilimo cha ufugaji hilo eneo sio zuri, halifai, ambalo ndio mojawapo ya maeneo ambayo wamesema watupatie. Chini kuna mwamba wa juu umeenea eneo kubwa lote karibia lile. Sasa utalima majani yale kweli yatastawi? Hapana. Ndio labda inawezekana wanakawa wataalamu wetu wanasema sisi wafugaji tumekuwa tunakataa labda maeneo fulani hatutaki, lakini tunachunguza na sisi, je, hapa tunaweza kuweka mifugo ikastawi?
Sasa hili nalo ni tatizo, kwa sababu mwisho wa siku lazima mbadala mfugo akisha toa lazima anywe maji kama binadamu. Sasa ili tusigombane kwenye mito, lazima tuwe na mbadala wake, tuchimbe malambo.
Kwanza mifugo 107 inayoshikiliwa hiyo ambayo ilipotea. Mifugo inaweza kapotea ikaenda sehemu yoyote, matokeo yake imeenda huko imekamatwa. Sasa imekamatwa, watu wanaangalia, mara wamempiga milioni 1 hivi hapo, wanazunguka hapo, wanageuza geuza kama samaki. Sasa wewe kawaambia watu wako, mkuu wa mkoa ameagiza hii hela irudi, na wapeni siku 7, tafuteni kila siku kama ni 100,000 moja, kwa sababu wamepewa askari wako wakarejeshe hiyo milioni 1 ndani ya siku 7, mumkabidhi yule pale. Na hiyo atakapokuwa anakabidhiwa, akabidhiwe akiwa anashuhudiwa na hawa viongozi wa ufugaji, na marufuku kumnyanyasa. Maana kuna tabia mtu ambaye amesemelea watu fulani, mnamtafuta namna ya kumwangamiza. Na mimi naagiza TAKUKURU wawahoji hawa wote askari wa TAWA walioko kwenye hicho kituo, kwa sababu nimeshaona huu mchezo tukiuachia tunaenda kutengeneza taifa la watu wa hovyo.